Na tukiendelea ni kwamba wafugaji wanaoishi karibu na Ziwa Baringo wamelazimika kulisha mifugo wao nyasi zinazoelea majini baada ya viwango vya maji kuongezeka ziwani humo na kuzamisha sehemu kubwa ya ardhi ya malisho. Aidha, wakazi wamo hatarini ya kushambuliwa na mamba na viboko ambao sasa wamesongea karibu na watu kutokana na ongezeko la maji. Maji ziwani Baringo yamekuwa yakiongezeka katika muda wa miezi michache iliyopita na kuacha mamia ya watu bila makazi na biashara.
Wafugaji na mifugo wao wanajizatiti kupenya ili kufikia malisho ya mifugo na vichaka vilivyozama majini katika jitihada za kulisha mifugo wao licha ya hatari inayowakabili. Hapa wakati mmoja palikuwa mahali penye nyasi nyingi, lakini maji ya Ziwa Baringo yamegeuza eneo hili kuwa eneo chepechepe. Kadri maji yanavyoendelea kuongezeka ndivyo shule, makazi ya watu, biashara na miundo msingi karibu na ziwa hili inavyoendelea kuzama. Wafugaji wameachwa bila malisho ya mifugo huku wao pia wakiathirika na janga hili.
Unajua sasa imeanza kufika wakati ya kiangazi. Nyasi kila mahali sasa imeisha, mlima zimekauka, hakuna nyasi lishe. Wale wenye walihamisha mlima huko wote sasa wameteremka, sababu kila mahali zimekauka. Sasa itabidi waingie kutafuta nyasi katika ndani ya maji.
Tangu wakati sisi tulikuwa wadogo, kulikuwa kuna hiyo nyasi tu kwa maji inatembeza nyasi kama hizo. Zingine zinatoka mahali kama Kiserian, zingine zinatoka huko Rukusu.
Wafugaji Parkolwa William na John Parkolwa wanasema wamelazimika kulisha ng'ombe wao kwa nyasi zinazoelea, hali inayowaweka na mifugo wao katika hatari ya kushambuliwa na mamba na viboko.
Ukijaribu kuingia ndani iko hippo, crocodiles. Sasa unajaribu kurisk, hata ingawa unajua ni si haki, watu wakiingia ndani upate hiyo wanyama, lazima iko shida.
Lazima mtu asimame huko azuie wasirudi haraka kuacha mahali wanalisha. Kwa hivyo hawana kitu ya kujilinda, ni fimbo tu kama hii yangu sasa ya kupiga piga tu maji na kupiga kelele. Kwa hivyo hawana vitu ya kujilinda.
James Cromain anahudumu kama mlinzi wa wanyamapori. Maji ya ziwa hili yameongezeka kwa asilimia 88 na kuathiri miundo msingi iliyoko karibu. Hali hii pia imesababisha ongezeko kubwa la mizozo kati ya binadamu na wanyamapori, ambapo anasema watoto watatu walishambuliwa na mamba hivi majuzi. Nikiripotia Darubini, jina langu Sarafina Robi.